Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kile ambacho kimetokea huko mitandaoni. Bwana, mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, hususan baada ya connection kuvuja ya binti fulani hivi ambaye anaonekana kiukweli ni binti mdogo mno, yani ni binti mdogo sana, lakini ndo hivyo tena, kama unavyoelewa mabinti hao wakiingia kwenye mitandao ya kijamii waga kama vile wanakuaga wana mambo mengi mno. Yani wanavurugwa kidogo, mambo yanakuwa chembo le yembese, na hicho ndicho ambacho tumekishuhudia baada ya mrembo huyu bwana kuamua kufanya hili alilolifanya huko katika mitandao ya kijamii, tena kupitia mtandao ambao una watazamaji au una watumiaji wengi zaidi hapa duniani, yani mtandao wa Instagram. Kwa kawaida ni kwamba connection huwaga zinavuja kupitia mitandao mingine kama Twitter na mitandao mingine tofauti tofauti, lakini hii ya sasa hivi bwana, kwa huyu binti kitu ambacho amekifanya, amefanya jambo la tofauti sana la ajabu kweli kweli, maana yeye bwana ameamua kujirekodi wazi wazi kupitia mtandao wa Instagram, jambo ambalo kiukweli limewaacha watu wengi sana mdomo wazi na kushangazwa na hiki ambacho mrembo huyu ameamua kukifanya.
Let us reach tomorrow, feel adventurous.
Bwana, kwa kifupi ni kwamba hii connection bwana, tulikuwa tumepata hizi taarifa kwa muda mrefu kidogo kama siku mbili zilizopita, lakini tulikuwa tunafanya uchunguzi wa kina ili at least tukikuletea habari hapa Trend TV basi iwe ya uhakika kweli kweli na sio tu kukuletea habari ambazo hazina ukweli ndani yake. Kwa hiyo tumefuatilia hili swala kwa muda mrefu zaidi ya siku mbili, and then ndo tukaja kuconfirm, tukajiridhisha kwamba ni kweli kuna connection ya huyu mrembo imevuja, kwa sababu tulidhania labda kuna watu tu waliamua kumsingizia kwa namna moja au nyingine.
That's how I do. We are gonna run the night away. Now
Kwa hiyo bwana, baada ya kufanya uchunguzi wa kina tumegundua kwamba kweli kuna connection ambayo imevuja, yani huyu binti bwana kumbe alifanya haya wakati ameruka live kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hebu imagine yani kwamba moja kati ya page ambazo, yani moja kati ya mitandao ambayo inatumika zaidi hapa Tanzania, ndiyo huyu binti ameamua kwenda kujirekodi akiwa yuko mtupu. Kwa kawaida kama nilivyosema hapo awali ni kwamba connection bwana huaga tunaziona zinavujaga katika mitandao mingine, au labda unakuta tu imesambaa mtaani kutokana na kwamba labda huenda unakuta kwa mfano mtu alikuwa anatumia simu yake akawa anajirekodi kwenye mambo ya faragha, alafu ikaja ikapotea, alafu ndo hivyo tena mapassword watu wakaya jailbreak, then ndo unakuta video zake zinasambaa mtandaoni. Lakini kwa huyu binti yeye mwenyewe inaonyesha kwamba alidhamiria, kwa sababu amerekodi video alafu akajirekodi akiwa akaruka live na watu waka screen record na kuanza kusambaza huko mitandaoni.
Right ahead, need to leave in no time.
Na kikubwa zaidi ni kwamba sio kwamba labda eti amejirekodi akiwa yeye mwenyewe yuko mtupu, hapana, ni kwamba alikuwa yuko na mwanamke mwenzie ambaye wanalingana umri, na hawa mabinti bwana wakawa wanafanya mapenzi ya jinsia moja.
If there is nothing there, feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do.
Kwa kifupi ni kwamba bwana binti alikuwa akisagana na mwanamke mwenzie wakiwa wako bafuni wanaoga, maji yanamwagika, wenyewe wakachukua simu na kuiweka pale mbele yao na kuanza kuruka live kupitia ukurasa wao wa Instagram, na ndio hivyo mambo yalivyokuwa. Na mwisho wa siku tunaona kwamba hizo taarifa au hizo video tumezikuta huko mtandaoni zimesambaa kweli kweli. Kwa hiyo bwana mabinti wenyewe waliamua wafanye hilo tukio. Na ukurasa ambao umetumika kuposti video hiyo, yani kuruka live wakati mabinti hao wako uchi, ulikuwa ni usiku wa manane. Walidhania labda watu wamelala, lakini ndo hivyo tena, kulikuwa kuna watu zaidi ya watu 31 walikuwa wakishuhudia tukio hilo live huko Instagram, na Instagram wenyewe pia walichelewa kublock hii video isiende mtandaoni kwao. Ndo hivyo bwana, watu wakawa wanashuhudia tukio hilo likiwa linaendelea kupitia ukurasa huo wa Instagram wa bidada ambaye anafahamika kwa jina la Petra Baby.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna
Sasa haijajulikana kwamba binti huyu bwana amefanya haya akiwa amelewa au amefanya haya akiwa na akili zake timamu au ni nini hasa kimemfanya au kimemponza binti huyu kufanya hiki ambacho amekifanya. Wengine wakidai kwamba amefanya hivyo makusudi ili mradi tu kuboost popularity yake awe maarufu, kwa hiyo ameamua avujishe connection hiyo akiwa anasagana na binti mwenzie ili mradi tu apate followers, watu wamfuatilie na trend mtandaoni. Lakini pia kwa upande mwingine ni kwamba mrembo huyu bwana, ukipita huko mtandaoni, of course ni moja kati ya watu ambao wana trend kweli sasa hivi, maana peji nyingi sana zimekuja kuripoti kuhusiana na hiki kitu ambacho binti huyu ameamua kukifanya kupitia ukurasa wake huo wa Instagram.
Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Sitaki mji uvimbe, asije kajua nitakufa. Nitaachika.
Bwana, hayo yalikuwa ni mazungumzo ya awali kabisa baada ya binti huyo kuruka live kupitia ukurasa huo wa Instagram. Kabla hawajaanza kufanya mambo yao, binti alisikika akiwa anazungumza vitu kama hivyo.
This is the moment I've been dreaming of my whole life. We got a long
Kutokana na kusambaa kwa video hizo bwana huko mtandaoni, ni kwamba sasa hivi wadau mbalimbali wamekuwa wakifuatilia kutaka kujua kwamba je, kuna hatua gani zitachukuliwa dhidi ya binti huyu kwa hiki ambacho amekifanya. Maana inaeleweka kabisa kwamba hiki alichokifanya kwanza kabisa ni kinyume cha sheria kuvujisha video au picha za faragha kama hivi, kuvujisha katika mitandao ya kijamii ni kosa kisheria kwa mujibu wa sheria za mitandao. Lakini pia vile vile ukiachana na hilo, kwa nchi yetu hapa Tanzania bwana,
I wanna see the world.
mapenzi ya jinsia moja kwa nchi yetu ya Tanzania pia vile vile ni kosa kisheria. Kwa hiyo hapa bwana binti kwa haraka haraka tu yuko na makosa mawili, lakini sasa tunataka tujue, tutafuatilia kwa karibu, tutakupa habari zaidi kuhusiana na kile ambacho kimetokea baada ya video hizo kusambaa huko mtandaoni zinazomhusisha huyu binti ambaye anafahamika kwa jina la Petra.
The long road we crave for a ray of sunshine. Now we are halfway there, we're keeping focus on that.
So ukiwa kama mdau, na wewe pia tunakupa nafasi uweke maoni yako bwana katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakayokuwa tunaiona, lakini pia vile vile
Thunder won't even let us reach tomorrow.
hakikisha bwana una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.